Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea kujifunza Python programming language na bado tupo katika kipengele cha Object Oriented Programming. Video hii ya leo tutakwenda kujifunza principle nyingine baada ya kuweza kujifunza encapsulation. So leo tutajifunza inheritance. Inheritance huu ni ule uwezo wa class moja, subclass tunasema, kuweza kurithi tabia zile attributes na methods kutoka class nyingine ambayo ni parent ama superclass. Hiyo ndiyo inheritance. Manake ni mfano wa wewe upo na mzazi wako, yani upo na baba yako na baba yako yupo na babu yako, yani I mean yupo na baba yake ambaye wewe ni babu yako. Sasa wewe mtoto una uwezo wa kumrisi baba yako, una uwezo wa kumrisi babu yako, una uwezo wa kutumia vitu vya baba yako, una uwezo wa kutumia vitu vya babu yako. Nadhani hili tunalielewa. Sasa hata katika OOP huku kuna hii principle ya inheritance ambayo inakuwezesha sasa, let's say class fulani ambayo itakuwa ni subclass inakuwa na uwezo wa kutumia attribute ambazo zipo katika superclass katika class nyingine. Ni sawa na wewe una uwezo wa kumrisi baba yako, na huku subclass ina uwezo wa kurisi method na attribute ambazo zipo katika ile superclass. Natumai umeweza kupata hiyo picha hapo. So faida za inheritance kwanza tuone kabla ya kuanza kuandika mfano hapa na kuona jinsi gani ambavyo hii principle inakuwa applied katika OOP. Faida yake mojawapo, inapunguza kurudia kwa kodi. Unapotengeneza klasi mpya, huwezi kuandika upya kodi zote ikiwa klasi nyingine tayari ina sifa ambazo unazihitaji. Kwa mfano, tunafahamu wanafunzi wote ni binadamu, ni watu. Sasa una uwezo wa kutengeneza klasi ya mtu ukaweka attribute pale, mtu anakuwa na attribute hii, hii na hii, mfano jina, anakuwa na umri, na attribute hizi wanafunzi wote wapo nazo. Mwanafunzi utakuta yupo na jina, yupo na umri. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho utakifanya wewe ni kutengeneza klasi ya mtu, kisha ukaweka zile attribute ambazo hizo attribute wale subclass ambao ni wanafunzi watakwenda kurithi kutumia hizo attribute ambazo umeziweka. Nitakwenda kuonesha huu mfano muda sio mrefu hapa, lakini kwanza lazima tuelezane tuweze kupata kufahamu kufunguka inheritance ni kitu gani. So faida nyingine, inheritance inasaidia kuweza kupanga kodi vizuri. Unakuwa unatengeneza hierarchy ya classes ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo inatufanyia kodi zetu kuonekana vizuri na kufahamika vizuri, na hata katika kusolve error ambazo zitajitokeza inakuwa rahisi kuweza kufanya hivyo. Na faida ya tatu kwa leo, inaongeza hii inheritance matumizi ya object oriented programming. Kwa kurithi classes unaongeza ile modularity ya kodi zako. Kwa hiyo hizi ni faida chache ambazo unaweza ukazielewa kuhusiana na inheritance, lakini zipo faida nyingi sana na kila utakapokuwa unatumia utaona umuhimu wake. So leo acha tuangalie mfano mdogo wa kuweza kutumia inheritance kuona namna gani huo urithi tunaoongelea katika Python unafanyika. Tutengeneze klasi ya mtu. So class, okay, tuite mtu. Then baada ya hapo ndani humu tutaweka hizi attribute zetu na method zetu. Tuanze kwa kuweka method ya init. So define underscore underscore init underscore underscore, then tufungue mabano na tupitishe humu self comma, tupitishe jina comma, tupitishe umri, okay, umri. Then tufanye initialization humu ndani ya hii method yetu tayari, self.jina, self.umri. Kwa hiyo hapa tumetengeneza hizi attribute mbili, ya jina na ya umri, ambayo itarefer hizi hapa parameter, itakuja zile argument itakuja kuhifadhi katika hizi hapa attribute zetu hapa. So then tutengeneze function nyingine simple tu, define function onyesha. Onyesha kitu gani? Taarifa, jina la function yetu, na usisahau kupitisha self. Then just to return, instead ya kuprint, wacha to return hii statement hapa. So tumetumia format string, jina self, itatoka jina lake na umri, utaweza kudisplay. Then baada ya hapo sasa tutengeneze hiyo sub class ambayo tunaongelea. Hii ni super class ambayo inaitwa mtu. Sasa tutengeneze sub class. Okay? Sub class tutatoka nje ya class hii, tutaanza class ambayo tutaita mwanafunzi. Sasa katika kutengeneza hii inheritance, class moja kuweza kuirithi class nyingine, kuweza kutumia attribute za class nyingine, tunakuwa tunatumia Ile jina la class ya parent, yani ile superclass, kuweza kuingiza katika ile class ambayo ni subclass. Unapotengeneza class yako hapa juu tunakuwa na mabano haya, unaingiza humu ndani jina la ile class ambayo hii subclass inakwenda kuirithi class hiyo. Kwa hiyo sisi tunahitaji kurithi attribute ambazo zinapatikana katika class hii huku ya mtu ambayo ni parent class, main class. Kwa hiyo hapa tutapitisha jina la hiyo class ambayo tunaihitaji kuweza kurithi some attribute na method zake kuweza kuzitumia. Ndio hiko ambacho tunakiongelea. Kumbuka kuweza kuipitisha hapa jina la hiyo class ambayo class hii ya mwanafunzi inakwenda kurithi. Okay? So baada ya hapo humu ndani just tuweke tu to define initialization init method yetu pia. So init, kwa sababu hii ni class nyingine, sub class ambayo inajitegemea pia kwa upande mwingine, japokuwa inategemea parent class kama tulivyoona hapa. Okay? Mtoto anamtegemea baba, mtoto ana uwezo wa kumrisi baba wa kutumia vitu vyake. Ndio hicho ambacho kinafanyika humu sasa. So tuweke self, jina, umri na tuweke namba instead ya darasa, namba yake huyu mwanafunzi. Okay? Then baada ya hapo wacha tuweke hapa super. Nitakwenda kukwambia super hii inatumika kuweza kufanya nini. Ukiangalia hapa tumetengeneza init method yetu katika hii subclass ambayo ni ya mwanafunzi, alafu tukatumia super dot init, na hapa moja kwa moja tunakwenda sasa ku access kitu gani hii super class huku. Tumetumia hii keyword ya super kwa ajili ya kwenda kuingia ndani ya super class huku. Kwa hiyo hii inaitwa constructor ambayo ni ya mwanafunzi, ili basi kuweza kurithi jina na umri kutoka kwa hii class ya mtu huku juu ambayo ni super class. Okay, nitaenda kufahamisha pia vizuri zaidi tutakapomaliza kuitengeneza hii simple program. So kuandika hivi tayari inakwenda kurithi hii attribute ya jina na umri kutoka kwa mtu huku, klasi yetu ya parent. Natumai tunafahamiana. Najaribu kurudia rudia ili kila mmoja wetu aweze kuelewa vizuri kuhusiana na hizi concept. Okay, so baada ya hapo tutaweka self dot number nayo tutaipatia, kwa sababu hii ni attribute ambayo inajitegemea, ipo katika klasi hii ya mwanafunzi tu. Ukiangalia huku katika main class ama parent haipo hii ya namba. Mwanafunzi yeye ndio ambaye ana namba, kwa hiyo hii inajitegemea humu humu. So baada ya hapo tutengeneze na function nyingine fupi tu ambayo itakuwa ni ya ku display, just kuonyesha taarifa. So onyesha taarifa, return super dot onyesha taarifa. Hatuhitaji kuitumia hii ya huku juu, tuna uwezo wa kutumia pia method hii kwa sababu tayari ndio anamrithi huyu, kwa hiyo tunaweza hata kutumia method hii, lakini hatuhitaji, nahitaji tuweze kutoa ujumbe kutokea hapa hapa. Kwa hiyo just tuta return then format string na tuweke jina litatoka, umri itatoka hapa, namba ya mwanafunzi itaweza kuonekana pia. Method hii inazidi ile ya huku katika klasi ya mtu, yani ina overriding. Tutakuja kujifunza concept ya overriding na overloading katika polymorphism, katika principle ambayo imebakia katika OOP ambayo tutakwenda kujifunza. So hii method onyesha taarifa, unaona jina ni sawa na method hii huku ambayo huyu mtu yupo nayo ama ile parent class ipo nayo, zote zinafanana, lakini kinachotokea hapa ni kitu ambacho kinajulikana kama ni overriding. Hii ndio ambayo itakwenda kuapply kufanya kazi hapa. Tutakuja kujifunza concept hiyo ya overriding na overloading wakati mwingine katika video ambazo zinafuata huko mbeleni. Baada ya hapo tutengeneze object zetu. Tayari tupo na class mbili, kumbuka tupo na class ya mtu, tupo na class ya mwanafunzi. So tutengeneze object ya kwanza, mwanafunzi wa kwanza ni sawasawa, then tuingize hapa kwa kuita klasi ambayo tutatumia klasi ya mwanafunzi kama hivi, na tutaingiza data ambazo zitaenda kuchukuliwa. Baada ya hapo tutengeneze object ya pili, mwanafunzi wa pili huyu, na tutatumia hii klasi ya mwanafunzi. Kumbuka tupo na klasi mbili katika hii programu yetu, lakini sisi tutaenda kufanya kazi ama object zetu zitakuwa na hii klasi ya mwanafunzi hapa. Kwa baada ya hapo, acha tuweze kuprint pia tuweze kuona sasa output zetu kwa kile ambacho tumekifanya. So onyesha taarifa. Tumetumia object ya kwanza kuweza kupata taarifa za mwanafunzi wa kwanza, then na mwanafunzi wa pili tuweze kumuona tayari. So output ambazo zitatoka hapa, tunategemea tutaona jina la object ya kwanza ambaye ni mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Ali, kisha itafuata umri 20, kisha itafuata namba yake ya huyo mwanafunzi ambayo ni hii, then Pia tutakwenda kumuona na mwanafunzi wa pili ambaye ni Aisha. So baada ya kuweza kufanya hivi, tayari kwa ajili ya kuirun programu yetu na tuone output ambayo tutaipata. Ya jina imetoka Ali, umri 20, namba ya mwanafunzi hapa, jina Aisha, umri. So kilichokwenda kufanyika hapa katika kuweza kufahamishana kuhusiana na hiyo inheritance, umeona hii ni class ya kwanza ambayo ni mtu, main class, parent class tunaweza kuita hivyo, tunaweza kuita super class, yote unaweza kuita hivyo. Lakini hii ni sub class ama child class, ambapo huyu sasa ana uwezo wa kumrisi huyu huku wa juu, na ndio maana tukaipitisha hapa parent class ndani ya hii child class, ili basi aweze kutumia vitu ambavyo vinapatikana katika hii parent class huku, na ndio maana akawa na uwezo wa kutumia attribute ya jina na pia akawa na uwezo wa kutumia attribute ya umri ambazo zinapatikana huku katika hii class ya mtu. Yeye hata hana hizi, hajazi declare na kuinitialize hapa, just kazitumia tu huku. Kwa hiyo unaona inasaidia kuweza kuondoa ile kurudia rudia kwa kodi, lakini vile vile inasaidia katika kupanga kodi zetu vizuri. Na hapa tumetumia hii super dot, hii inaonyesha kama tunaenda ku access hizi variable, I mean hizi attribute katika hii init method ambayo basi inapatikana katika super class ambayo ni hii huku. Tayari inatambua baada ya tu kuipitisha hapa katika haya mabano. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana kupitisha ile parent class kwenye hii child class yako ambapo pale unatengeneza. Very simple kama hivi. So hii class ya mtu ni super class ambayo inabeba properties jina na umri. Method ya super.init hii inaitwa ndani ya constructor ya mwanafunzi ili kuweza kurithi jina la umri kutoka kwa mtu. Na class ya mwanafunzi imeongeza attribute nyingine ya namba ambayo hii ipo nayo yeye kama yeye mwanafunzi. Na method ya onyesha taarifa imekuwa overridden kama unavyoona hapa. Tukitoa output zetu, method ambayo imetumiwa hapa, kama unasoma hii onyesha underscore taarifa ni method hii, lakini pia na hii ina jina hilo hilo, lakini iliyochukuliwa ni hii hapa. Kimetokea kitu ambacho kinaitwa overriding, ili basi kuweza kuona na namba ya mwanafunzi kama tulivyoweza kuona imeweza kudisplay katika output yetu. So huu ni mfano wa kwanza wa kuweza kufahamu japo kidogo concept za inheritance katika Python object oriented programming. Tutakuja kufanya mfano wa pili, lakini pia tutakuja kufahamishana zaidi kwa kupitia concept ile ya baba, mtoto, babu, vitu kama hivyo. Na hii inheritance zipo za aina takriban nne. Kuna multi level inheritance, kuna single, I mean kuna single inheritance, kuna multiple inheritance, kuna tunasema ile hierarchy inheritance, kwa sababu huyu child ana uwezo wa kuwarisi watu zaidi ya wawili, yani wawili I mean, kwa sababu mfano mtoto yupo na baba na mama, ana uwezo wa kumrisi baba na uwezo wa kumrisi mama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kuvitumia vya baba, kuna vitu ambavyo anaweza kuvitumia vya mama. Kwa hiyo hiyo tunaita multiple inheritance. Lakini kuna hierarchical inheritance ambayo hii ilivyo kunakuwa na mfululizo, yani let's say baba ana watoto watatu, kwa hiyo watoto watatu wote hawa wana uwezo wa kumrisi baba. Kwa hizi ni aina tu za inheritance ambazo zipo katika OOP. Sina la ziada leo, natumai umeweza kupata concept na kufunguka japo kidogo kuhusiana na inheritance. Like video hii, una maswali yoyote niulize katika sehemu ya comment hapo, tutaweza basi kusaidiana pale ambapo hujaelewa vizuri. Lakini sitoishia hapa, nitakuja kutengeneza mfano mwingine wa kuweza kutumia inheritance katika object oriented programming, na vile vile na wewe usisite kuendelea kujifunza huko na kuona mifano tofauti tofauti ambayo unaweza kuelewa zaidi kuhusiana na principle hii ya OOP. Tukutane katika video ijayo.